Kijana hivi vitu vingi tu. Kwanza kuna watoto yatima, watoto yatima wako wa Bagamoyo nadhani na wa Kinondoni, anawafadhili watoto yatima.
Mm. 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 Hivyo vituo baba unavikumbuka?
Sina vijua vya Bagamoyo pamoja na Kinondoni, hata sivijui mimi, na sijui majina yao, lakini najua tu kwamba iko Kinondoni na iko Bagamoyo.
Vinaitwaje vituo? Hujui majina yao? Okay. Mm.
Watoto yatima. Alafu anachezesha Samakiba, nadhani uliwahi kusikia michezo anacheza kila mwaka Samakiba, na kila mwaka, mwaka huu wa Alikiba, mwaka huu wa Samatta, mwaka jana ulikuwa wa Mbwana, kachangia milioni 100 hospitali ya Kibiti.
Naijua. Naifahamu. Mm. Mm. Nyumbani kabisa.
Ndiko nilikozaliwa mimi, of course, na yeye ni nyumbani kwake.
Mm.
Hospitali ya Kibiti kachangia milioni 100 kwa ajili ya mchezo ule wa mpira ule aliocheza na vifaa na nini na nini, milioni 100 kapeleka kwa ajili ya watoto njiti.
Eh, eh.
Na sasa hivi Kibiti imepandishwa hadhi, hospitali ile inachukua watoto njiti mpaka kutoka Komoro, nilikuwa sijui.
Mm.
Kwa hivyo Kibiti sasa hivi ni hospitali ya watoto njiti kubwa, inachukua ukanda wote wa pwani huu. Ikishindikana wanapeleka Kibiti. Kwa hivyo yeye alikachangia pale milioni 100 vifaa kwa ajili ya kwa nini kwa kuwahudumia kina mama waliojifungua watoto njiti.
Mzee, Samatta mtoto wako ambaye mnakaa mnazungumza, unadhani mazungumzo yake atapomaliza karia yake ya soka ni kitu gani ambacho anataka kukifanya kwa baadaye?
Ndio hicho hajaniambia kwamba akimaliza career yake ya soka kitu gani anataka kufanya, hicho hajaniambia, lakini nadhani miradi midogo midogo yake anayoifanya hii ataangukia huko tu.
Mm. Kwenye biashara.
Kwa mfano Samatta Safaris and Tours, utalii,
Mm. Mm.
atakuwa kule. Anataka kufungua TV yake ambayo itakuwa na ina nini michezo zaidi.
Mm. Okay.
Haya basi vitu vidogo vidogo vingi tu anataka ambavyo sasa hivi ndio anavianzisha. Kwa hivyo akishamaliza kucheza nadhani ataangukia huko, lakini hajaniambia rasmi kwamba yeye akishatoka akishamaliza career yake ya mpira atafanya nini.
Mm. Labda turudi nyuma kidogo katika ndoto.
Ndio.